Kuwa tough sana kwa swala hilo. Ufisadi kwa ufupi sana, donda sugu hapa nchini Kenya na katika counties, na vile vile kuna ripoti ambayo ilitolewa nafikiri kwamba counties nyingi hazijaweka priority ya pesa katika masuala ambayo yanahitajika. Kaunti ya Machakos iko katika ile orodha, hali vipi?
Huyu aliweka hapo ni alitoa tu, anataka kuona gavana ako picha yake, wanafurahia ikiwa pale. Ukiangalia, ukienda kwa ripoti yenyewe utaona ya kwamba sisi tunaendelea kimaendeleo na tunaendelea kuhakikisha kila mwezi kaunti zetu tunaona watu wengi, kaunti nyingi hazilipi watu, ya Machakos huanga hatuchelewei kulipa watu, na hiyo watu hawasemi. Jambo lingine ni kwamba pesa nyingi wanga zinachelewa kutoka national government, na kwa sababu leo tulikuwa tunazungumzia ugatuzi, unikubalie niombe ruhusa niseme hivi. Najua serikali zilizopita tangu tuanze ugatuzi 2010, constitution ambayo ilileta hii maneno ya ugatuzi, tumeona ya kwamba watu devolved functions zinapelekwa counties, lakini pesa inabaki Nairobi. Ukiangalia bajeti ya wizara ya afya, wizara ya kilimo, wizara ya maji katika serikali central government ni kubwa kushinda ile inaenda kwa county, yet wanafanya functions that are not supposed to be done by national government. Tumepata sasa capacity, we can do any project because over the years waliotutangulia gavana wangu Alfred Mutua daktari walifanya mengi kuweka systems in place za serikali kuhakikisha kwamba ikiwa ni maneno ya kilimo tuko na wizara iko na all specialist, iko na everything that needs, lakini unapata watu wetu wanaenda kuketi pale kwa sababu gani? Function ilipelekwa katika county, lakini pesa ilibaki Nairobi. Sasa niombe serikali hii kwa sababu hiyo siyo mambo ya hii serikali, ni mambo imekuwa. Niombe serikali iliyoko sasa, kwa sababu tuko na kiongozi ambaye amechaguliwa kama rais, ambaye ni mtu wa Kenya wamemwona akiwa a village boy, akaendelea akamaliza shule, akauza kuku, akafanya mambo mingi mpaka Mungu amemsaidia amefika mahali amefika, anaelewa hizi challenges. Sio ndio namwomba pesa yote ya ugatuzi na yale mashirika yanafanya iko kwa kitaifa na inafanya maneno ya yale yangekuwa inafanywa na counties, hizo fedha na hayo mashirika yaende counties, ndio counties zetu zi function kama the way they should be. Uliniuliza specific question ya corruption ya Machakos na vile gavana alikuwa pale, na kuambia kwamba they say if you don't plan you are planning to fail. For the last few months tumekuwa ofisini, we have been planning and very soon the little that is remaining Wakenya wataona na wananchi wa Machakos watajivunia kaunti yao na uongozi bora.